Karibu, hii ni Ayo TV. Kitu ambacho ningependa nikuletee leo ni kuhusiana na mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpter Mshama, ambapo jana Oktoba 6 akiwa anatimiza mwaka mmoja tangu ateuliwe kushika nafasi hiyo na Rais John Magufuli, alifanya kikao na viongozi wote wa serikali za mitaa za wilaya hiyo. Kwenye kikao hicho, mkuu huyo wa wilaya aliwakumbusha viongozi hao kufanya majukumu yao kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwakumbusha wananchi kuhakikisha hawapitwi kabisa na fursa za sekta ya viwanda, ukizingatia kwa sasa nchi inaelekea kwenye uchumi wa viwanda.
Watendaji, kwa nini nimewaita? Kwamba mtendaji una vitu unaviweza na kuna vitu vinawezwa na katibu tarafa, na ndipo anakuja DC. Lakini kila siku nashindwa hata kufanya mambo mengine, matatizo yote ya vijiji yako kwa DC. Niliagiza siku moja tulete viwanja vyote ambavyo watu hawajaendeleza. Nikikwambia viwanja ninavyopita na maeneo yaliyo wazi ni tofauti na ripoti nilionayo. Sio hilo tu, tuliagiza kila kijana katika mtaa wako hawe na angalau matuta mawili ya kutuonyesha chakula chake cha kila siku anapata wapi. Nimepita huko hakuna hata tuta moja, hamna. Nia yetu hatutaki DC ukiwepo kwako kukitokea njaa UDC una, lakini hiyo kazi ni ya mtendaji, ni ya mwenyekiti, haviendi. Mimi tangu nimekuja sijawahi weka mtu ndani. Uongo kweli? Nawauliza watendaji wenzangu, nishawahi kukukaripia mtu yeyote? Nishawahi kugombana na mtendaji yeyote? Nilikuwa najaribu kwamba tunaweza kwenda, lakini kila siku tunaona kwenye matimu watu wanawekwa ndani. Au nasema uongo jamani? Hey, watu wanagombana, mimi sijawahi kugombana. Nikaona kumbe napenda ugomvi. Tumepewa tathmini wa ndugu zangu. Mheshimiwa Rais mlimsikia anaongea, kila mtu ajitathmini kwenye nafasi yake, amefanya nini? Tunatakiwa kujitathmini. Yaani wewe unapokuwa unaangalia katika kazi zako, nini umetimiza? Ndugu zangu watendaji, nimewaita leo kwa sababu nimejisikia vibaya. Ninapita, nimefanya ziara kama mbili tatu, hamna inayonipa matumaini ya kwamba hapa tunaenda. Njaa ikipiga hapa, hakuna mtu atakayekuwa na chakula cha ziada. Tulielezana wakati wa mvua, vijana wakamatwe waeleze wapi ana tuta lake la muhogo, tuta lake la viazi. Kilimo ni muhimu kwenye maeneo yanayostahili kulimwa. Nimepita hapo, niliwaagiza kwamba kila nyumba iliyobondeka ile ya matope alafu haijasiribwa, nyumba hizo zisiribwe. Ndugu zangu, ndio maana kuna serikali. Ukisema ni juu yao, basi hufai kuwa kiongozi. Wale watu tunaowaongoza ni watu wazima ndio, lakini ndio maana wanachagua uongozi utakaowaangalia wamelalaje. Nyumba zote za udongo ni jamani, hata kukanda udongo kusirimba ni kazi kweli. Hilo mkaliweka pembeni, mlidhani nimesahau. Mimi nilikuwa nangoja nione hawa watu wanataka nifanye nini. Tukaagiza kila nyumba iwe na choo, au nadanganya? Choo kizuri, hata kisipokuwa cha cement, lakini choo cha kujistiri. Nimepita huko, nyumba zenye choo zinahesabiwa. Sasa mimi naomba niulize, labda kuna watu tumeajiriwa alafu hatukupewa nini ile ya kazi, yaani huna maelekezo.
Majukumu yako labda wewe ukiambiwa mtendaji ni kukusanya ushuru tu, kukimbizana na watu kutafuta hela, lakini habari za hela watapata wapi pasipo kuelekezwa hakika. Kaimu mkurugenzi, waandikie watu majukumu ya, hawajui majukumu, labda hawajui. Tuandikiane majukumu, turudie kusoma nini ninachotaka. Nikiamka kama mtendaji, kuna watendaji ambao wao wako Dar es Salaam kila siku, unamuona stendi anaenda Dar es Salaam, na mimi sijawahi kushindwa. Kama ni ligi naijua vizuri tu, siwezi kutuma kitu leo na nataka mtu anieleze kwa nini tupo, kwa nini tuna halmashauri mbili. Lakini kama mmenipima mkadhani ni mwepesi, kilo zangu zipo, nazo kilo za kutosha. Nilikuwa sitaki kuonyesha kama na mimi naweza, maana hii ni kudharauliana. Kuna watu wanaona tunafanya kazi, lakini kiwango ninachokiona sio chenyewe. Kumbe tungeweza kufanya kazi zaidi. Kingine, kuna fursa zimejaa hapa. Tumeandaaje watu wetu kupokea viwanda? Tumewaandaaje? Unakiona kiwanda kiko pale, pembeni mwako kinajengwa, wananchi wako hutoi elimu yoyote kwamba jamani, na elimu sio lazima wote wafanye kiwandani, lakini wanaweza kuzalisha vitu vitakavyofanya wao wafaidike na viwanda hivyo. Tumewaandaa vipi? Tunahitaji kuandaa watu wetu wafaidi viwanda hivyo. Waambie jamani, hapa kuna kiwanda, tengeneza kamgahawa kazuri, kawe pembeni mwa kiwanda, lima mchicha, hao watu wanataka kula. Tumewaandaaje watu wa Kibaha kupokea viwanda? Labda tunawaachia watu wa Tanga huko, watu wa Mwanza huko, watu wa wapi, watakuja watajenga pembeni. Pale Zegereni, nimeenda Zegereni, nimefanya ziara, sijaona kitu chochote cha kusema kwamba hapa kuna kiwanda, kuna mtu kaweka ka guest house pembeni. Nimeenda Zegereni nikagundua watu wetu watapitwa na fursa. Sasa nahitaji kuona kila mtendaji kwako kuna kiwanda, nataka kuona umewashaurije, mikutano umefanyaje, umewasaidiaje neighbors, yani wale majirani wa kiwanda kufaidi kiwanda kile. Zegereni kule, nani mtendaji wa Zegereni? Ndio kwanza mtendaji wa Zegereni anauza viwanja tu. Yuko wapi? Tai, au anaogopa kusimama. Yaani mtendaji wa Zegereni kazi kuuza viwanja vya watu.
Tena visivyo na haki, tena bila haki.
Ana hati, mpaka sasa yeye mwenyewe tumeshamnyang'anya viwanja zaidi ya 4 kurudishia wale watu ambao amewauzia maeneo ya serikali. Mimi ninachohitaji, je, tumewaandaaje watu wetu kupokea bandari kavu? Tumetoka ziara bandari, hakuna hata dalili ya kuona kuna kitu kinaendelea pale pale Kwala. Yaani watu wako silent, wamelala kabisa, na mtendaji hatoi hata na elimu kwamba jamani, sasa limeni mazao mazuri, matunda. Walio na uwezo washawishi, chukua kibanda hapa, tengeneza ili upate kuuza. Nani wanatoka kwao? Na watu wako wapo? Mwenyekiti yupo wa kwao? Mwenyekiti wa kwao hayupo. Wewe ni mtendaji. Tunaomba uanze, na nimesema tarehe 30 nafanya mkutano wa hadhara pale pale kwa